Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa leo tutaingia dua inayosema dua liqada'i daini, dua ya mtu kulipiwa madeni yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema man kana alaihi dainu kathira, mtu atakayekuwa na madeni mengi, wayuridu qada'ahu, na akataka madeni yale ayalipe madeni yale, lakini hana uwezo, basi faliyaqra'u hadha al-ismi al-kathira, basi na alisome jina hili kwa wingi sana, tuqdha dainuhu, madeni yake atakuwa na uwezo wa kuyalipa. Kwa mtu kama mwenye madeni na anataka madeni yake ayalipe kwa haraka sana na uwezo hana, basi atasoma jina hili tukufu, Allah atamjalia riski na madeni yake yote atayalipa. Lakini pia akisoma jina hili, wayaftahu Allahu lahu abwaba rizqa wal khaira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mtu huyo milango wa riziki na atamfungulia milango wa khairi. Wa hadha huwa al-ismul mubaraka, na jina lenyewe au dua yenyewe ni hii hapa. Kwa utasoma dua hii ni fupi tu, utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya kabiru anta alladhi la yahtadi alwasifuna liwasfi azamatihi. Hiyo tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya kabira anta alladhi la yahtadi alwasifuna liwasfi azamatihi. Dua hii utaisoma mara kwa mara, pengine ukimaliza kuswali swala yako basi usiache kusoma dua hii. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya kabira anta alladhi la yahtadi alwasifuna liwasfi azamatihi. Utaisoma dua hii mara kwa mara, mara kwa mara, haijai kwa idadi. Wewe isome tu kila unapojisikia muda wowote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa uwezo wa kulipa madeni yako na riziki zitakuwa nyingi sana na madeni yote utalipa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.